Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allahu waliyus salihin. Shahadatan nadakhiruha liyaumin yaqumu nnasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Thumma nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi liqaihi. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu birahmatika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam bwana wetu Muhammad khairil anam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa yetu kuwafiki kuwamo katika mwezi mtukufu, mwezi aliyozaliwa kiongozi wetu Nabii Muhammad, kiongozi ambaye mwenyewe Subhana amemwita rahmatan lil alamin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujaalia kuwa miongoni mwa ummati Muhammadi, tukakutane naye Mtume Muhammadi katika pepo na haudhi lake. Kupitia darsa hizi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tuwe na mapenzi na Mtume Muhammadi na atuwafikishe kuishi na kwenenda kama alivyokwenda Nabii Muhammad katika maisha yake ya duniani. Tulisimama katika aya ya 19 sura ya 7 Suratul A'rafi katika wiki iliyopita. Kauli ya Mola wetu mtukufu Subhana akimupa amri na kumpa ridhaa Adamu alayhi salam ya kukaa katika maeneo ya peponi. Allah mtukufu anasema, wa ya Adam, ewe Adam, uskun anta, kaa utulie wewe, wa zaujuka, Pamoja na mke wako, aljannata, mukae katika pepo, mbaridike, mtulie. Fakula, kuleni katika vyakula vilivyomo peponi, min haithu shi'tuma, kwa namna ambayo nyinyi wenyewe mnataka. Mmepewa ridhaa hiyo na Mola wenu. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini musiukaribie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, mukiukaribia mti huu mutakuwa miongoni mwa madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao. Katika aya hii mfasiri anasafsiri anasema, wa qulna ya Adam, tulisema ewe Adam, uskun ma'a zaujika Hawa aljanna, kaa pamoja na mkeo Bibi Hawa peponi. Baada an ahbit minha Iblis, baada ya kuwa Ibilisi tayari ameshaporomoka kutoka katika pepo. Baada an ahbata minha Iblis wa ukhrija wa turida, akatolewa na kufukuzwa. Fakula min haithu shi'tuma, kuleni namna mnavyotaka. Aikula min thimariha, kuleni matunda ya peponi. Min ayi makani shi'tuma, mahala popote ambapo nyinyi mtataka. Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa hii kwa baba yetu Adamu alayhi salam wa ala nabiyina. Wala taqraba, wala msiukaribie, hadhihi shajarata, musiukaribie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa madhalim wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa kutokutekeleza amri za Mola wao. Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu. Ai abaha lahuma, Mungu aliwahalalishia baba na mama yetu al-akla min jamii thimariha, kula matunda yote ya peponi aliwahalalishia wale, illa shajaratan wahidan, isipokuwa mti mmoja tu. Ayanaha lahuma, Mungu aliwaainishia mti huu. Wanahahuma, akawakataza baba na mama yetu kuhusu mti huo. Anil akili minha, wasile katika huo mti. Kwa nini aliwakataza? Ibtilaan wa mtihana, Mungu alikuwa anawatia katika majaribu. Matunda yote ya peponi kuleni, lakini mti huu msile. Kibinadamu yanaweza yakaja mawazo na fikra, kwa nini huu tusile? Mtamu sana, una siri gani huu? Ubinadamu unaweza ukaja hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya kuwakataza ilikuwa ibtilaan wa mtihana, kwa ajili ya kuwatihani tu, ndicho alichokifanya Allah. Fa inda dhalika, wakati wakiwa wamepewa uhuru huo, wamepewa ruhusa hizo, wameachiwa katika neema hizo, hasadahuma shaitanu, sheitani akawafanyia hasadi. Wasaa fil waswasati walmakri walkhadia, akaenda huku na kule, laanatullahi, Katika kuwatia wasiwasi, walmakri, na kuwafanyia vitimbi, walkhadiati, na kuwahadaa. Ndiyo anavyosema subhanahu wa ta'ala, fawaswasa lahuma shaitanu ay alqa lahuma bisautin khafiyin, alipeleka kwa mama yetu Hawaa na baba yetu Adam alayhima salam, aliwapelekea sauti ya chini chini, sauti ya chini chini, wakawa wanaisikia baba na mama yetu. Liighraihima, alifanya hivyo kwa ajili ya kuwapoteza na kuwahadaa na kuwadanganya, bil akili, ili waweze kula minashajarati, kutokana na mti ambao Allah amewakataza. Sheitani akapeleka pepesi pepesi zake, shetani akafanya kampeni zake, shetani akafanya vitimbi vyake, akapeleka wasiwasi huo kwa baba na mama. Kibinadamu hapa waweza ukajua wasiwasi uliingia ndani ya nyoyo zao. Kwa nini iwe mti huu? Una ladha gani mti huu? Una siri gani mti huu? Kwa nini tukatazwe huu? Hivyo vilikuwa vitimbi vya Ibilisi laanatullahi alaihi. Madhumuni makubwa Ibilisi alikuwa anataka awatoe baba na mama yetu katika pepo. Anasema subhanahu wa ta'ala, lengo la Ibilisi liyubdia lahuma, ili apate kudhihirisha au kuziweka wazi. Liyubdia lahuma, kwa lengo alitaka kuziweka wazi kwa baba yetu na mama yetu, ma wuria anhuma, zile sehemu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa, zilikuwa zimestiriwa, sehemu ambazo heshima yake, utukufu wake, kupendeza kwake lazima zihifadhiwe. Zisipohifadhiwa ni kinyaa na aibu mtu mwenyewe kujiangalia au kuangaliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo Ibilisi alitaka awavunjie heshima au wavunjikiwe na heshima baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hilo ndiyo lengo. Allamu lamu illa, lamu ya sababu. Kwa nini Ibilisi alifanya kampeni alizozifanya? Allah anatuambia liyubdia lahuma, kwa lengo na madhumuni kuziweka wazi kwa wazee wetu wawili hawa, ma wuria anhuma, zile sehemu ambazo zimehifadhiwa kutokana na baba yetu na mama yetu, min sauatihima, katika sehemu mbili mbaya kuonekana. Min sauati, neno lenyewe limeitwa saui kwa maana ni sehemu mbaya, haipendezi kuonekana. Ili mtu apendeze, ili mtu awe na heshima, sehemu hizo lazima ziwe zimehifadhika. Kwa hivyo yeye alitaka na alilenga sehemu mbili hizi za heshima kwa baba na mama yetu ziwe wazi. Liyubdia lahuma ma wuriya anhuma min sauatihima, ay liyudhhira lahuma, ili kuziweka wazi kwa baba na mama, makana mastura min alaurati, zile sehemu ambazo zilikuwa zimehifadhiwa na kustiriwa katika sehemu za aura za siri, allati, sehemu ambazo kimsingi yakbahu kashfuha, Inakuwa haipendezi kuwa ziko wazi, lakini kwa kuwa watu wamemtii Ibilisi hivi sasa, sehemu hizo siku hizi wala hufiki marikiti, utazikuta ziko wazi, yani bucha tele. Na kwa kuwa zimekuwa ziko wazi, zimepoteza ubora, zimepoteza heshima, zimepoteza kutakiwa. Ndio maana unawaona watu wanahangaika, Dar es Salaam hakukaliki, Unguja hapatoshi, Pemba hakwendeki, hakuna anayezitaka hizo sehemu, kwa sababu sehemu zenyewe zimeondolewa hadhi na heshima iliyokuwa inastahiki katika sehemu hizo. Hadhi ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu ni sehemu hizo kuhifadhika na kustirika. Unaiona dhahabu imepata thamani si tu kwa sababu ya dhahabu, lakini imepata thamani hata kuipata kwake dhahabu ni kishindo. Ukitaka kwenda kuitafuta dhahabu, usalimishe uhai wako, uingie katika mgodi. Unaweza ukaingia hapa unakwenda kuchimba fuoni dhahabu, na unaweza ukenda hata wiki bado usipate chochote. Omba Mungu lisije likakatika dongo njiani ukashindwa kutoka. Wajua kwa sababu gani? Dhahabu ni kitu cha thamani, kimewekwa mbali. Na ndiyo maana hata maumbile ya mwanamke na mwanamme yanatofautiana. Maumbile ya mwanamke Mungu ameyaweka mbali zaidi kwa sababu yana hadhi zaidi, na mwanamke ndiyo anayetafutwa. Ndio maana ukiangalia kimaumbile, maumbile yake yako mbali zaidi, lakini siku hizi ndiyo yako karibu kuonekana kuliko hayo yanayostahiki yangelikuwa karibu kuonekana. Ibilisi laanatullahi, Allah anatusimulia, fawaswasa lahuma shaitanu, sheitani akawapelekea pepesi zake, akawapelekea wasiwasi zake. Kwa malengo gani? Liyubdia lahuma, ili apate kuziweka wazi. Ndiyo lengo lake kwa wazee wawili hawa, mauria anhuma, zile sehemu ambazo zilizokuwa zimehifadhiwa kutokana na wawili hao, min sauatihima, katika sehemu mbili mbaya zao, zinaitwa sehemu mbaya kwa kuonekana. Sauatihima, sehemu hizo za saua, kama alivyotwambia mfasir, lengo lake Ibilisi liyudhhira lahuma ma kana masturan min alaurati allati yakbahu kashfuha, inakuwa vibaya sehemu hizo kuonekana. Wakala, katika jumla ya hizo wasiwasi zake Ibilisi alisema, wakasikia baba yetu na mama yetu, ma nahakuma rabbukuma, hakukukatazeni Mola wenu Adam na Hawa, an hadhihi shajarati, kutokana na mti huu msile, illa, isipokuwa illa ni kwamba antakuna malakaini, kakataa msiwe malaika wawili, au takuna minal khalidin, kama sio hilo ameogopea msije mkawa viumbe wa kuishi milele. Kwa sababu katika aya nyingine katika surati Taha aliwaambia mti huu ni shajaratul khuldi, mti huu mwenye kula anaishi milele. Aliwaambia hivyo, shajaratul khuldi. Na mwanadamu siku zote hataki afe, na mwanadamu siku zote anaupenda umalaika.
Kwa hivyo akawaambia, manahakuma rabbukuma, hakuwakatazeni Mola wenu subhanahu wa ta'ala, antilkuma shajara, hakuwakatazeni an hadhihi shajara illa antakuna, isipokuwa alichochelea au hakupenda nyinyi kuwa malakaini, malaika wawili, au takuna minal khalidin, au nyinyi mtakuwa katika viumbe wenye kukaa milele bila ya kufa. Hilo ndilo ambalo Mola wenu hakulitaka. Kwa hivyo mimi nakunasihini, mkila mti huu mtakuwa na moja kati ya sifa mbili hizo, ima mtakuwa malaika au mtakuwa watu wenye uhai wa milele. Kuleni. Taib. Hiyo ndiyo miongoni mwa zile wasiwasi Wakasamahuma, Ibilisi alipoona mafanikio hayapatikani katika kampeni zake, ili aaminike na kukubalika, kasamahuma, aliwaapia kwa Mwenyezi Mungu Subhana, inni lakuma laminan nasihin, hakika yangu mimi wallahi thumma wallahi nawatakieni kheri, sikutakieni mabaya mimi. Watu wema ukitaka kuwapata, watu wema ukitaka kuwaibia, watu wema jambo lolote ukitaka ufanikiwe kwao, mkabili tu Mwenyezi Mungu kwa kusema wallahi niamini kitu fulani, wallahi nachokwambia kweli, wallahi nitafanya jambo fulani. Basi wewe watu wema tena hapo ushawamaliza, kwa sababu anaona umefika mahala hapapaswi Muislamu kuwa na wasiwasi napo. Na ndiyo maana hata dunia unaiona watu hukimbilia kwa Mwenyezi Mungu kuchukua viapo. Unajua kwa sababu gani? Wanajua ukienda hapa walio chini huko wote watakuamini kwamba umeapa, lakini viangalie viapo vyenyewe, hao hao ndio matapeli. Viapo vyenyewe viangalie, hao hao ndio wezi. Viapo vyenyewe viangalie, miezi 6 na jumba la ghorofa, ni viapo vile vile vya kiibilisi. Mtu anaapa vingine, lakini yuko vingine kabisa. Tumefahamiana? Unapotaka kuapa jiulize mara mbili, niape? Alafu jiulize tena, niape? Kwa sababu ukiwa unaapa maana yake unamuweka shahidi Mwenyezi Mungu, unawaambia watu musiniangalie mimi, muangalieni Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi nitafanya jambo kadha, na hapa nimeshika kitabu cha Allah nitafanya jambo kadha. Watu wanakuamini kupitia kiapo kile. Shahidi ambaye wametegemea watu wote ni Mwenyezi Mungu. Jua hicho kiapo unachoapa, usipokitekelezea ukweli na uhakika wake, wallahi wa billahi, Mungu atakuja kukushika siku ya Kiyama. Ulinifanya watu ni wafanye wakuaminishe wewe, wakuone wewe mtu mkweli. Ulichoapa ulitekeleza. Usije ukafikiria kiapo kile kinakwenda zake habaa manthura. Kile kiapo kipo. Na Mtume katika vitu ambavyo ametutahadharisha sana, anasema walyaminul ghamus, tahadharini sana na viapo, viapo vya uongo vitakavyowazamisha watu siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam. Al-ghamus. Watu leo wanaona maskhara. Tunafahamiana eh? Wakasama lahuma, wakasamahuma, aliapa Ibilisi laanatullah, inni lakuma Hakika yangu mimi kwa taukidi kwenu nyinyi Adam na Hawa, la minan nasihina, na wapendelea kheri. Ay halafa lahuma billahi ala dhalika, aliapa kwa Allah kuwaapia Adam na mama Hawa juu ya haya madai aliyoyasema, hata khadaahuma, mpaka akafikia akafanikiwa kuwa khadaa. Wa kad yukhdau lmuminu billahi, na muumini siku zote anakhadaiwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpitia muumini kwa Allah umemmaliza. Kwa hivyo Adamu alayhi salam sio tu alikuwa amekubali kula ule mti kwa maneno tu ya Ibilisi, bali alipokuja kusikia maneno ya Allah subhana ya kusema wallahi mimi nawatakieni kheri, ndipo Ibilisi Adamu alayhi salam akaamini kwamba huyu anasema kweli. Tumefahamiana eh? Fadallahuma bighururihi ay khadaahuma, akawakhadaa akawadanganya kwa udanganyifu wake Ibilisi, minalqasami billahi, kutokana na kiapo cha kumwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Abbasi anasema gharrahuma bilyamin wa kana Adam, na Adamu alivyo akawa yadhunnu, alikuwa anaamini annahu la yahlifu ahadun billahi kadhiba, kwamba hawezi mtu yoyote kuthubutu kuapa kwa kiapo cha Allah alafu huyo mtu awe muongo. Adamu hakuwa anaamini hivyo. Kwa hivyo aliposikia Ibilisi kaapa, akaamini kwamba huyu ni mkweli, kwa sababu mtu hawezi kuapa alafu akenda kinyume na kiapo chake. Tunafahamiana eh? Tayib. Maneno hayo anayatafsiri au anayasema Ibni Abbasi, fagharrahuma biwaswasatihi, akawadanganya kwa ule wasiwasi wake Ibilisi. Wakasamahu fagharrahuma bighururihi wa kasamihi lahuma, na kiapo chake kwa baba yetu na mama yetu. Falamma dhaqa ashajarata, walipoonja tu matunda ya ule mti, badati lahuma sauatuhuma, pale pale zile nguo za peponi, nguo ambazo hizo ziko safi hazichafuki, nguo bora kuliko nguo zozote. Fabadati lahuma sauatuhuma, zikaondoka wenyewe zile nguo, na kwa maana hiyo zikadhihiri sehemu zao mbaya mbili. Fabadat, pakadhihiri kwa kuonja lile tunda tu, lahuma, kwa baba na mama, sauatuhuma, sehemu zao za siri zikawa ziko wazi. Ai falamma akala mina shajarati dhaharat auratuhuma, zilidhihiri sehemu zao za siri. Qala Alkalbiyu, mmoja katika wana wazuoni wa tafsiri, Alimamu Alkalbiyu anasema tahafat anhuma libasuhuma, nguo zao zikawaondoka. Faabsara kullu minhuma, ikawa kila mmoja amemuona mwenzake, aurata sahibihi, sehemu ya siri ya mwenzake. Fastahaya, kila mmoja akaona haya, huyu kamuona huyu na huyu kamuona huyu. Watafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, Kwa haya waliokuwa nayo, kila mmoja akawa anakimbilia majani ya miti ya peponi, anachuma majani au kitawi, akijaribu kujihifadhi ili sehemu yake ya siri isiwe imekashifika. Ai akhadha wa sharaa, wakaingia vijana wawili hao, yalsikani warakatan, wakijifunika au wakijibandika majani, ala warakatin, juu ya jani jengine, liyastatira bihi, ili waweze kujistiri, baada an kanat kiswatuhuma min hulalil janna, baada ya kuwa mavazi yao ilikuwa ni nguo maalumu za peponi. Walipokula tu lile tunda, zile nguo maalumu zikaondoka wenyewe otomatiki. Tayib, kuna maelezo ya al-Imam Wahab ibn Mambahi, anasema Wahab ibn Mambahi, kana libasu Adama wa Hawa nura, nguo za baba na mama yetu zilikuwa za nuru. Ala furujihima, zilikuwa zimehifadhi sehemu zao za siri. Hivyo basi, la yara hadha aurata hadhihi, mume ikawa haoni sehemu ya siri ya mkewe, wala hadhihi aurata hadha, wala mke alikuwa haoni sehemu ya siri ya mumewe. Falamma asaba alkhati'ata, walipofanya hili kosa, badati lahuma sawatuhuma, sehemu za siri zao zikawa ziko wazi, wakawa hawana nguo na hawajui pa kuipata, zaidi ya kuhangaika kuchuma majani ya miti ya peponi kwa kujihifadhi. Nini hapo unachojifunza? Kabla hujaendelea, Allah mtukufu akikataza jambo lolote, elewa katika jambo hilo kuna madhara, na ndiyo Mungu akalikataza. Wewe unaweza ukaona kwamba mboni linawezekana kufanyika, lakini hayo madhara yake huyajui. Ndiyo maana Adam alikatazwa asile tunda la huu mti. Walipokula hili tunda la huo mti, wakakashfika kwa kuondokewa na nguo zao. Basi hata sisi tunapokatazwa jambo fulani msifanye, jambo fulani liepukeni, tunapolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu anachokiondosha. Inawezekana sisi wenyewe tusikijue moja kwa moja, kitu fulani kishakuwa hakipo hivi sasa, na hakipo kwa sababu gani? Tunaweza tusijue, lakini vitu vingi, wale walio na miaka 60 kwenda juu, kuna vitu vingi katika dunia yetu kwa sasa vimeshapotea. Karibu hivyo vitu vinaweza vikenda vikatafutwa katika nchi za mbali ndio viletwe hapa, na hata mapapai ya ladeki yanaanza kupotea. Mapapai ya ladeki yanaanza kupotea. Kwa hivyo vitu hivi vinapotea si kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Kuna mambo Allah ametukataza, tusipokatazika Mwenyezi Mungu anatuadabisha kwa kutuondolea kitu fulani, kama alivyomuadabisha baba yetu Adam na mama yetu Hawa baada ya kula hili tunda, zile nguo za nuru Mwenyezi Mungu akawavua. Fatafika yakhsifani min waraqil janna, wakawa sasa wanajihifadhi, wanajifunika majani ya peponi. Hali ilivyokuwa hivyo, wanadahuma rabbuhuma, Mola wao Ibilisi wakati huo ameshakaa mbali. Ibilisi anajifanya kama hahusiki. Wanadahuma rabbuhuma, Wakalinganiwa baba na mama yetu na Mola wao, alam anhakuma, kwani sikuwakatazeni, antilkuma shajara, nikawambia mti huu musile, wa akul lakuma, kwani sikusema kuwambieni, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, si niliwambia sheitani ni adui wa waziwazi? Imekuwaje? Wanagombwa baba na mama hali ya kuwa mambo yameshawaharibikia. Katika surati Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ahidna ila Adama, kwa hakika tulimuhusia Adam, tulimpa taarifa zote Adam, min qabl, kabla hata hayajaharibika mambo, kwamba huu mti usile, Ibilisi adui yako. Fanasia, lakini Adam akasahau. Neno hili fanasia linaleta takhfifu kwamba pamoja na kwamba Adam amekula mti aliyekatazwa, lakini imetokana na nini? Nasia. Na katika ummati Muhammadi, labda kwa zama za ummati wa Nabii Allahi Adam, mtu akisahau hachukuliwi hatua. Ushafahamu eh? Kwa hivyo Adam alaihi salam, ukija katika aya hiyo, hakula huu mti kwa jeuri, alikula kwa sababu alisahau lile katazo la Mola wake. Tayari eh? Alisahau katazo la Mola wake. Qur'ani yetu inatuambia la tuakhidhna in nasina au akhtana, usituchukulie hatua ya Rabbi lolote tutakalolifanya au lolote tutakaloliacha kwa sababu ya kuwa tumesahau. Na Mtume akaja akabainisha hivyo kwamba Mwenyezi Mungu amenyanyua kalamu yake haiandiki kutokana na watu watatu, kama nitakuwa sijasahau. Kwanza, mtoto mdogo mpaka abaleghe, akibaleghe ndiyo kalamu inaandika. Mtu aliyesahau mpaka akumbuke huko, na mtu aliyelala mpaka amke. Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo fanasia, lakini kusahau kwake kunatokana na nini? Allah anasema walam najid lahu azma, ile azma ya kutekeleza agizo hili Adamu nayo ilikuwa haipo. Wajua, ukiambiwa jambo lolote lile, kama utalitia akilini si rahisi kusahau, lakini sababu ya kusahau sana inatokana na upuuzo wa jambo ambalo umeliamrishwa, ndio mwisho unafika mahala unasahau. Ndio Mungu anasema fanasia, kweli alisahau, walakin lam najid lahu azma, hatukuikuta kwa Adam ile azma ya kuwa mti ule nimepewa tekea, mti ule hapana, mti ule hapana, hatukuikuta hiyo. Kwa hivyo na sisi katika kusahau, ukamkuta mtu ushaswali, nilisahau bwana, saa 9 amesahau swala ya dhuhuri, azma ya swala hajawa nayo huyo. Umefahamu eh? Mtu anayeswali akili yake hata wakati wa adhana haujafika anauliza hivi, jamani, wakati wa kuswali bado? Wakati wa kuswali bado? Wakati wa kuswali bado? Anauliza yeye, lakini nimesahau. Hakuwa na azma ya kuswali. Tunafahamiana eh? Akati Nabii Allahi Adam anawekwa katika pepo za Allah, Mungu anatuambia fakulna ya Adam, tulisema ewe Adam, inna hadha aduwwun laka, Ibilisi huyu adui yako, walizaujika, pia na adui wa mkeo, fala yukhrijannakuma minal janna, Madhumuni aliyonayo Ibilisi, anataka awatoe peponi. Kuambiwa fala yukhrijannakuma minal janna, maana yake kuna maneno hayo nyuma yake, asiwatoe peponi, maana yake ana mipango hiyo, malengo yake ni hayo. Kule katika sura gani? Ali Imrana, Almaida, innamal khamru walmaisiru walansabu rijsun min amali shaitani fajitanibuhu. Sawa, innama yuridu shaitan, hapo ndipo tunapopataka. Innama yuridu shaitan, hakika si vingine, malengo, mipango, mikakati, fikra alizonazo Ibilisi kwenu nyinyi, ayuqia bainakumul adawata. Mipango yake yote Ibilisi anataka kuanzisha uadui baina yetu, tuuane. Mwenye kumuua mwenzake hendi peponi, mwenye nia ya kumuua mwenzake hendi peponi, turogane, tuhasimiane. Yuridu an yuqia bainakumul adawata na nini, walbaghdhaa, anataka aweke chuki baina yenu waumini. Alafu wayasuddakum, ndio awazuie an dhikrillah wa ani salati, awaweke mbali na dhikri za Allah, awaweke mbali na utekelezaji wa swala. Fahal antum muntahun, mnatakiwa mukome kulewa. Haya ndiyo malengo ya Ibilisi kupitia kamari na ulevi, anawatega hapo. Kwa hivyo Ibilisi anayo mikakati na malengo yake. Moja ya mikakati yake, Allah anamwambia baba yetu Adam, fala yukhrijannakuma. Mikakati yake anataka awatoe minal janna. Mkataeni Ibilisi, muaswini Ibilisi, mshishirikiane na Ibilisi asije akawatoa peponi. Kwani ukitoka peponi Adamu itakuwaje? Allah anasema fatashqa, utakwenda ujitegemee. Maisha ya peponi ni kama maisha ya wale watu wa mwisho, eh? Kila kitu unakikuta mezani tu, hujui chungwa limenunuliwa bei gani, dafu ulilotaka limenunuliwa bei gani. Yani vinaletwa vitu bila ya kuoda wewe. Wewe ukivikuta mezani ndio unaweza ukasema nikatie dafu. Uongo bwana, neema, eh? Pazuri hapo. Hapo pazuri mwalimu. Nafasi ya mwisho kama mchezaji namba 11, eh? Ndio nafasi ya mwisho yenyewe hivyo, yule mfungaji namba 9 yule. Ehe, umefahamu vizuri. Fatashka, utakuja kupata tabu, ujitegemee, uhangaike kumletea mama Hawa. Tizama, anaambiwa ukitoka peponi, kazi ya kuhangaika ni yako, kazi ya kutafuta riziki ni ya mwanamume. Mke aletewe nyumbani, kama kupika asaidie kupika huko, sawa. Innalaka alla tajua fiha, peponi wewe hutokaa na njaa, wala taara, wala hutopata tabu ya kutafuta nguo, labda kwa sababu unakaa uchi, hutokaa uchi peponi. Wa annaka, na kwamba wewe la tadhmau, ukiwa peponi hutopata kiu, wala tadhha, wala hutopigwa na jua na joto na tabu. Humu ni raha tupu. Lakini Ibilisi ana mipango akutoeni humu. Na sisi tulioko huku duniani, Ibilisi ana mipango tusiingie katika nyumba hii inayoitwa pepo yenye neema na kheri za milele. Ana mikakati hiyo. Tunakwenda pamoja, eh? Inna shaitana, katika surati Fatir Allah anatutangazia Ibilisi lakum aduun, kwenu nyinyi ni adui, Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu, sheitani anawaita wanachama wake, liyakunu min ashabi nnari, ili wawe watu wa motoni. Wafuasi wa sheitani wote ni watu wa motoni, wazinifu, walevi, wezi, wanyang'anyi, wauaji na wengineo wanaokwenda kinyume na amri za Allah ni watu wa motoni. Labda Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake aamue kuwasamehe, lakini kimsingi makosa hayo yanasababisha mwenye nayo kwenda motoni. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Qala, Mwenyezi Mungu anatuambia, qala, wakasema baba na mama yetu, rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, kwa kula tunda hili tumezidhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana, kama hukutusamehe ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kama hukutusamehe watarhamna lanakunanna minal khasirin, tutakuwa katika waliokula khasara ya Allah. Mfasiri anasema i'tarafa, baba na mama walikiri bil khati'ati, makosa walioyafanya, wataba, wakarudi kwa Mola wao, minadhambi, watalaba minallahi almaghfirata warahma, wakataka kutoka kwa Allah msamaha na rehma. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walirudi kwa Mola wao na Mola wao akawapokea. Na hivyo ndivyo tulivyoambiwa katika surati An-Nisa, suala zima la tauba. Mungu anasema innama taubatu ala Allah, toba inayotambulika mbele za Allah, toba anayoitambua Mwenyezi Mungu, toba anayoikubali Mwenyezi Mungu na kuamini mja wangu ametubia kikweli. Lilladhina yaamaluna sua, ni toba inayotokana na wale waliofanya maovu, waliokosea, bijahalatin, kwa kujingikiwa na kuto kujifahamu. Thumma yatubuna an qaribin, wakizinduka tu wakakumbuka tu wakafahamu kuwa tumekosea, hapo hapo wanaomba toba kwa Mola wao. Allah anasema faulaika yatubu Allahu alaihim, watu wenye kutubia kama hawa Mungu ndio anatambua tauba zao, anapokea toba zao. Wa kana Allahu alima, na Mungu sifa yake anajua nani katubia kikweli na toba yake kweli, alilolifanya alilifanya kwa bahati mbaya. Hakima. Na kwa nini Mungu kaweka toba? Ameweka toba kwa hikma, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kukosea. Usingekuwepo mlango wa toba, ingelikuwa hiyo mijidhambi hata kusogea hatuwezi, namna ilivyotuhelemea. Lakini Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwa hikma zake katuwekea mlango wa tauba. Walaisati taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, Mungu haikubali toba ya wale wanaofanya machafu. Hata idha hadhara ahadahumul mautu, akabaki na madhambi yake mpaka anapohudhuriwa na umauti. Qal, ndio anasema inni tubtu lana, mie naomba msamaha hivi sasa. Toba kama hiyo Mungu haikubali. Kwa hivyo Adam, kama ilivyokuja katika Al-Baqara, fatalaka Adama min rabbihi kalimatin fataba alaihi, alipokea ilham Nabii Allahi Adam Akarudi kwa Mola wake. Aliyoyapokea ndiyo yalikuwa maneno haya: rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirin. Maneno haya ndiyo aliyoomba msamaha kwa Mola wake. Allah akamsamehe. Pamoja na hivyo, kwa sifa na vigezo walivyokuwa navyo baba yetu Adam na mama Hawa, baada ya kula tunda hili hawakuwa tena na vigezo vya kukaa peponi. Tumefahamiana eh? Hawakuwa tena na vigezo vya kukaa peponi. Ili uingie peponi kuna vigezo vyake. Hata ile siku watakayopelekwa watu peponi, wakifika pale mlangoni, malaika atawaambia watu wa peponi, tibtum, nyinyi mnakuja huku kwa sababu ni watu safi, ni watu wenye sifa za kuingia peponi. Fadkhuluha aminin, ingieni muishi kwa amani, mustarehe na mfurahi. Kwa hivyo peponi viko vigezo vya kukupeleka peponi, na motoni kuna sifa na vigezo vitakavyokupeleka motoni usipotekeleza amri za Allah subhana. Kwa hivyo baba yetu Adam kwa kula tunda hili, pamoja na kwamba toba ametubia, Mungu ameshapokea toba yake, ameshamsamehe, lakini hana vigezo tena vya kukaa peponi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema qala ihbitu, shukeni, ba'dhukum li ba'dhin aduun. Alkhitabu li Adama wa Hawaa wa Iblis, wa lihadha jaa bisighati ljam'i, ihbitu, shukeni, poromokeni, minas samai lqudsi, kutoka katika min samai lqudsi, kutoka katika uwingu wa utakatifu, ila lardhi, hala kauni baadhikum, hali ya kuwa baadhi yenu aduwan li baadhi, fashaitanu aduwun lilinsan walinsan aduwun lishaitan. Tayib, imekuja inna shaitana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, eh? Walakum fil ardi mustaqarrun, katika ardhi nyinyi munayo makazi, makazi maalumu mmeandaliwa. Walakum fil ardi mustaqarrun maudhiu istiqrari wa tamattu'i, mna nafasi ya kutulia, kufanya mambo yenu, kuenjoy na kula, wantifai na kunufaika na maisha ya ardhi, ila hini inqidai ajalikum, mpaka kumalizika kwa kila mmoja wenu umri wake wa kukaa katika dunia. Tizama, Mwenyezi Mungu hakusema tuje katika dunia tukateseke, eh? Hakusema tuje katika dunia kama adhabu, eh? Angalia, Mungu anatuambia walakum fil ardhi, neno mustaqarrun. Mustaqarrun ni makazi yaliyokuwa hayana tabu. Umefika sawa sawa na ulikuwa umeuza madagaa miaka 10, mara umepanga Tomondo, mara umepanga Kiembe Samaki, mara umepanga wapi. Baada ya miaka 10 umepata kieneo katika bonde la Uzi, na wewe umekwenda kupachika tofali zako 10 pale. Wewe sasa panakuwa ndio wapi? Mustaqarrun. Umefahamu? Usimvunjie mtu aliyeuza dagaa kibanda chake, kaangaika cha jasho kile. Hey. Tunakwenda eh? Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, ay lakum fil ardi mawdhi'u istiqrar, mna mahala pa kutulizana na kuishi, wa tamattu'in na kuenjoy, wa intifa'in na kunufaika, ila hini inqidai ajalikum. Kwa hivyo hatukuletwa duniani kuja kuteswa kwa kosa lililofanyika huko na baba yetu, eh? Kama wanavyosema makafiri kwamba sisi tulikuwa tunalaana Ya dhambi ya kosa la Adam kula lile tunda mpaka Mungu alipomleta mwanawe wa pekee, ndio wale waliomwamini mwanawe wa pekee ndio kaja kuwakosha na laana hiyo. Hayo ni maneno ya uongo na ni maneno ya kikafiri. Nabii Allahi Adamu anakuja duniani ameshasamehewa, na engelikuwa amekuja kwa maana ya adhabu, mtu haambiwi nenda jela, wende ndio kwenye makazi yako ukastarehe. Si kweli eh? Sawa, mtu anakwenda jela alafu ndio mwambie nenda ukastarehe, kweli? Haiwezekani. Kwa hivyo Adam hakuja huku kwa maana na sisi vitoto vyake hatukuja katika nakama. Hizi nakama zinasababishwa na yale yale yaliyomfanya baba yetu Adam kule peponi zikaondoka nguo. Na sisi kwa kuwa tumekuja katika dunia tunafanya yale yale yaliyotukataza Allah, ndiyo tunaona mabadiliko ya maisha kila siku tunazidi kutakamia. Umefahamu eh? Tayib. Fil ardhi mustaqarrun wa mata'un, na starehe mtaenjoy, mtanenepa ila hin, mpaka muda wa kila mmoja wenu utakapofika, italazimika aondoke sasa katika uhai wa dunia. Qala, Mwenyezi Mungu anasema, fiha, katika hiyo dunia, tahyuna, mtahoika, kwa maana Mungu ameshaweka miundombinu ya kuimarisha uhai wenu eh? Tahyuna, mtahoika, wa fiha, na katika hiyo hiyo dunia, tamutuna, mtakufa mzikwe, wa minha tukhrajun, na kutoka katika hiyo hiyo ardhi mtakuja kutolewa kwa ajili ya siku ya hisabu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumeumbwa kutokana na dongo, tutaishi hapa juu ya dongo, alafu tutarudi katika dongo, tutageuka tena dongo, tupotee, isipokuwa ajabu dhanabi, hicho kifupa timbe. Baada ya hapo Mungu atatufufua, tutatoka baada ya kunyesha mvua kwa muda wa siku 40, tutaota kama inavyoota mche wa mboga au ule mkunde, alafu tutatoka katika dunia tunakwenda zetu katika uwanja wa hisabu, uwanja wa mahshar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaizungumza ardhi yake, alam naj'alil ardha kifata ahyaan wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqainakum ma'an furata. Mungu huyo, ardhi hii, alam naj'alil ardha kifata, istifhamu ya nini? Ya takrir. Mungu anasema ardhi inatosha, sio kwamba je ardhi haitoshi. Hapana, ardhi inatosha. Ahyaan wa amwata, walio hai wataishi katika mgongo wa ardhi, waliokufa watahifadhiwa katika tumbo la ardhi. Wajaalna fiha rawasia, tukaweka milima milima, ardhi isichezecheze eh? Alafu wa asqainakum shamikhatin, alafu wa asqainakum maan, maji matamu yako ardhini hapo, lakini kila uchao yanazidi kwenda mbali maji eh? Ukitaka ni hivyo, maji yanakwenda zake chini, yanakimbia. Kila tukiyafata yanakimbia. Kwa nini hatukimbie maji? Haya mambo tunayoambizana haya Waislamu sio ukweli halisi. Yanakimbia maji, hayatutaki sisi, kwa sababu sisi tunamuasi mwenye maji yake. Shafahamu? Nyumbani unapotoka, ikiwa ni mtu mkorofi, ile nyumba inasema unatoka, Mwenyezi Mungu asisuhubiane na wewe, na Mwenyezi Mungu asijalie ukarudi ndani ya nyumba hii. Nyumba yako mwenyewe ulioiba uko wizarani inakwambia hivyo, ukitoka humu Mwenyezi Mungu asikujalie ukarudi tena.
Kinakulani nyumba yako, kinakulani kitanda chako, linakulani shuka lako, mpaka suti uliovaa madamu ya wizi nayo inakulani, inatamani ile suti ile ifunguke yenyewe, vifungo itoke, ikuache wewe uko hivyo hivyo. Lakini tu kuna ile sukhuria imetenzwa nguvu na Mwenyezi Mungu, ndio maana unaiona bado inabaki. Lakini hiyo nguo yako ulioiba hiyo, katika kuongeza kwako sifuri, haikutaki wewe na inakuombea laana. Wewe tu hujui. Shafahamu? Wewe si umesoma mahesabu, unapanga mahesabu, tengeneza mipango ya kuiba, utakwenda kukutana huko. Sie tunalala na njaa, wewe unakula vizuri, wallahi hatukubali. Na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah, Allah aka we sie tulale na njaa, watoto wetu sie darasa moja watoto 70, wewe unaenda kusomesha watoto wako huko, wallahi hatukubali. Tunaendelea Fiha tahayuna, tahyauna ndio Wa fiha tamutuna, mtakufa katika ardhi. Wa minha tukhrajun, na kutoka katika ardhi mtatolewa kwa ajili ya hisabu. Ya bani Adam, Allah mtukufu anasema, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasa, katika jumla ya neema tumewaumbia nguo. Qad anzalna ilaikum libasa, tumewaumbieni nguo. Nguo za nini? Yuwari sawatikum warisha, tumewaumbieni nguo za kuhifadhi aibu zenu, sehemu za siri. Na mwanamume sehemu zake za siri, ma baina suratihi wa rukbati. Mwanamke jamiu badaniha illa wajhaha wa kaffaiha, mwili wake wote mwanamke ni uchi isipokuwa uso na vitanga viwili vya mikono. Kwa hivyo Mungu ametuumbia kivazi, nguo. Nguo hizo yuwari, ili zipate kuhifadhi nini? Sauatikum, sehemu zenu za siri, warisha. Lakini vile vile Mungu akawaumbieni nguo nyingine za mapambo, tena kilemba, kofia, koti, ile mharuma wa kujifunika, hayo tena ni nini? Risha. Mpendeze, hamkuja matesoni hapa. Umefahamu? Vaa vizuri, kula vizuri, usivae yeboyebo mpaka ikatoboka. Unayo tu kisigino sasa ndo kinageuka yeboyebo ya nini? Umefahamu eh? Vaa vizuri, koga. Unajua wakati mwingine sie waume sie tunatoa nafasi kwa ahali zetu kuchungulia chungulia kupitia madirishani kuangalia watu wanaopita. We kila siku ubadiliki, uko hivyo hivyo tu, watachungulia watu wengine je? Umefahamu? Yaani wewe ukitoka akikuona tu kanzu ndo yule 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 akosi, ukirudi yule yule akosi, yule yule akosi. Haisiwe hivyo bwana, tafadhali bwana, mitumba yote hiyo. Umefahamu eh? Usiwe hivyo. Siku ingine aseme sasa leo babake Mariamu umependeza sasa. Umefahamu eh? Tayib, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, na nguo za mapambo eh? Az-Zamakhshari anatuambia arrishu libasu zinati ustuira min rishi tairi liannahu libasuhu wa zinatuhu, manyoya ya ndege kwa sababu ndiyo nguo yake na ndiyo pambo lake. Walibasu taqwa, lakini vazi la ucha Mungu, dhalika khairun, hilo ndiyo vazi bora. Vaa nguo zako za kawaida, kanzu, suruali na kadhalika, lakini bila ya kulivaa hilo vazi linaloitwa la takwa, bado hujavaa. Walibasu taqwa, na takwa ni nini? Khaufun, ni kuwa na hofu ya Allah subhana kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo zake. Ndio anasema yule mshairi tunayemsoma kila siku eh? Idha almar'u lam yalbas Thiyaban minatuqa, ikiwa mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, taqallaba uriana, anageuka yuko uchi. Wa inkana kasia, hata kama kavaa suti, hata kavaa nguo gani, maadamu hana nguo ya uchamungu yuko uchi. Wa khairu libasi lmar'i, nguo bora kabisa ya mwanadamu, taatu rabbihi, ni taa ya Mola wake, hiyo ndiyo nguo bora. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hana kheri yoyote, hakuvaa nguo bora yoyote, hakula chakula bora chochote, hakuwa na nyumba bora yoyote. Mtu gani? Yule mtu ambaye amekuwa anamuasi Mola wake. Kwa hivyo tumetakiwa tuvae, tujipambe, lakini pambo nambari 1 lililo bora, takwa Allah. Sawa, takwa ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, dhalika min ayati llahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika, hizo neema, hayo mavazi, min ayati llahi, ni katika dalili tukufu za Mwenyezi Mungu, addallati, zenye kufahamisha, ala fadhilillahi, juu ya fadhila za Mungu, wa rahmatihi, na rehma za Mungu, ala ibadihi, kwa waja wake, laallahum, ili hao waja, yadhkurun, wapate kuzikumbuka neema za Allah, waweze kumshukuru Allah. Ay laallahum yadhkuruna hadhihi ni'ama fayashkuruna Allaha alaiha, ili waweze kumshukuru Mola wao subhana kwa neema ambazo amewaneemesha. Katika Suratu Nahli Allah anasema wajaalakum sarabila, Mungu amewajaalia nguo taqikumul harra, ziko nguo maalum katika kipindi cha joto zinavaliwa nguo hizo, au katika nchi za joto zinavaliwa nguo hizo, joto inakuwa inajipoza yenyewe. Wasarabila, vile vile Allah akawaumbieni nguo taqikum ba'sakum, nguo hizo zinawahifadhi na vita. Nguo zile za vyuma zile alizozivumbua Nabii Allahi Daudi alayhi salam, zile kazitengeneza Mungu zituhifadhi. Alipotwambia nguo zinawahifadhi na joto, na vile vile katika babul iktifa, maana yake wasarabila taqikumul barda, na ziko nguo zinawahifadhi na baridi. Ziko nguo za joto, ziko nguo za baridi, ziko nguo za vitani, kama ilivyokuja katika Suratul Anbiya, waallamnahu sana'ata labusin, tukamfahamisha Daudi kutengeneza kanzu za kivita za chuma, lakum, kwa ajili yenu, lituhsinakum, ili nguo hizo ziwahifadhi, mimbaasikum, na mapambano yenu. Fahal antum shakirun, kwa nini hamshukuru neema zote hizi? Fahal antum shakirun, istifhami hii bimaana al-amri, Mungu anatutaka neema alizotuzineemesha tuzishukurie, anatuambia hivyo. Ikaja tena katika Surat Nahli kwamba Mungu anasema yaarifuna ni'matallah. La kusikitisha, watu wote wanazijua neema za Allah, watu wanazifahamu neema za Allah, kwamba hawawezi kwenda mbele, hawawezi kufanya mambo yao yakafanikiwa, hawawezi kufanya biashara zao zikenda, hawawezi kukaa katika madaraka yao wakapata salama, isipokuwa Mungu awasapoti. Yaarifuna ni'matallah, watu wanazijua neema za Mungu kwamba mambo yao yote yanatokana na neema za Allah. Thumma yunkirunaha, Kisha wanazikanusha neema hizo, hawajali, hawabali. Wa aktharuhumul kafirun, na walio wengi wanakufuru kabisa kuzikufuru hizo neema. Tayib, tukamilishe darasa letu. Ya bani Adama, enyi kizazi cha Adam, la yaftinannakum shaitanu. Tumeuona ubaya wa sheitani kwa baba yetu na mama yetu. Kwa hivyo Allah anatoa agizo maalum, anatoa wasia maalum, anatoa maelekezo maalum kwa kizazi cha Adam. Anawaambia watoto wa Adam, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum, kwa lanna hiya na nuni taukidi thaqila na kafu ya khitabu. Mungu anatilia mkazo sana. Tumefahamiana eh? Tayib, la yaftinannakum shaitanu ay la yaghwiyannakum shaitanu, asiwapumbaze sheitani biidhlalihi wa fitinatihi, kama akharaja abawaikum, kama alivyowapumbaza akawatoa peponi baba zenu na mama yenu, minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma. Amerejea tena kulitaja suala la kuwatoa nguo wazazi. Wewe kama mtoto, mtu akitolewa mzazi wako nguo na mtu, huyo mtu unamchukia kwa kiasi gani? Sijui umefahamu eh? Yaani Mungu amelirejesha tena suala hili la kututaka tusimtii sheitani. Kwa nini tusimtii sheitani? Kwanza baba yetu kamtoa peponi, lakini kubwa zaidi kuliko yote, huyu kamkashifu baba yetu na mama yetu. Kwa hivyo sisi kama watoto tuwe na uchungu na mshenzi huyu. Umefahamu eh? Kwa sababu huyu kamkashifu baba yetu. Kama wewe kweli una uchungu, huwezi kuwa na urafiki na mtu ambaye amemkashifu baba yako akamweka uchi baba yako. Ndio maana Mungu kalirejea kutueleza, ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu, kuweni na tahadhari sana, sheitani ni adui, asije akawafitini. Kama akharaja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu kutoka peponi. Yanziu anhuma, na neno yanziu imekuja kwa fi'lu mudhari, yani kama kwamba sie watoto wenyewe ndio tuko hapa, baba yetu mzee Adamu yuko hapo na mama yetu yuko hapo, alafu yeye anawashusha nguo. Ndio maana imekuja ile yanziu listihdhari lhali lmadhiya, anaileta Mungu hali iliyopita tuione kama wazazi wetu wanakashifiwa hivi sasa, ili ule uchungu uzidi. Unaelewa? Tayib, yanziu anhuma libasahuma, na hiyo unaiona liyuriyahuma sauatihima, kwa malengo ya kwamba aziweke wazi sehemu zao za aibu. Innahu yarakum, tahadharini sana, liannahu, kwa sababu Ibilisi yarakum, yeye anawaona nyinyi. Yarakum huwa, yeye Ibilisi, wa kabiluhu, na wasaidizi wake, anakuoneni kila mnapokwenda, min haithu la taraunahum, kwa mahala au kwa namna ambayo nyinyi Ibilisi hamuoni. Kwa hivyo tahadhari yake ni kubwa. Istiadha hizo, kuwa na udhu, kusoma Qur'ani, hizo zote ndio kinga za kutafuta usalama na Ibilisi. Yeye hatumuoni. Leo anaweza akaja akakwambia ukinichinjia kuku mie sirudi tena. Ushafahamu eh? Mkakubaliana naye, sawa, tutakuchinjia, hurudi, sirudi, sirudi, nirudi kufanya nini tena? Si uko kichwani wakati huo, ushafahamu? Basi mganga anamchukua kuku anamchinja, damu inamwagika pale, kibwengo anaondoka. Ikitimia wiki tu, kama alikuja kwa lugha ile ya Kingazija akataka akajiita shetani wa Kibuki, sasa hivi anakuja anajiita shetani wa Kindengereko, yule yule. Sasa wewe tena nani? Na sisi tulifanya, mwenzangu alikuja wa Kibuki mkamchinjia kuku, na mimi nataka munichinjie nini? Mimi sitaki kubwa, nataka uchonge pete tu uvae. Ushafahamu eh?
Anakuwekea kabisa mzimu wa kuuabudu. Majumbani humo kuna watu wamechonga pete za mashetani, ile ni haramu, mtu aivue haraka, ule ni mzimu. Maana yake ameaminishwa, akitoa pete ile uhai hana, salama hana, ule ni mzimu. Ukimfanyia huyo, akiondoka atakuja mwingine, naye atajiita mimi mzungu, eti shetani mzungu. Wazungu wenyewe hawatuoni, wakaja panda wakapanda shetani huko Mawengwa, Kiwengwa huko vibwengo watu, mbona wapandishi? Anajifanya yeye shetani wa kizungu. Mbona umekuja kwangu mie Mswahili, tuna mahusiano gani? Lakini mshenzi ni huyo huyo. Umefahamu eh? Haya, Mwenyezi Mungu anatuambia yeye anatuona, sisi hatumuoni. Inna ja'alna shayatina, Mungu anasema sisi tumewafanya mashaitani auliaa kuwa ni marafiki wapenzi, lilladhina la yu'minuna, kwa wale watu ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu. Sheitani hapo anacheza, anafurahi, ni uwanja wake wa mazoezi eh? Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, Sheitani ana mamlaka kamili, ana mamlaka kamili kwa wale watu gani? Alladhina yatawallawnahu, walioamua kumfanya yeye ndiyo mwenzi wao eh? Tumefahamiana? Si aya mmaliza hapo. Wa idha faalu fahishatan qalu wajadna alayhi abaana, mengine tayib. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, Mola wetu, kama alivyotutanabahisha na kutuzindua kuhusu uadui wa Ibilisi toka kwa baba yetu na mama yetu, alafu akatufahamisha kwamba yeye ni adui yetu. Tunamuomba Allah atujaalie kwa uwezo wake. Hatuna nguvu na mipango sisi ya kumshinda Ibilisi. Tunaomba msaada wako ya Allah, utuhifadhi na vitimbi vya Ibilisi, uwahifadhi ahali zetu na vitimbi vya Ibilisi, uwahifadhi watoto wetu na vitimbi vya Ibilisi. Tujaalie ya Rabbi Ibilisi asiingie kati yetu, baina yetu na wako wewe ya Allah subhana. Tujaalie Ibilisi asitufitini kati yetu na wewe Allah subhana. Tujaalie kila la kheri katika maisha yetu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.